Bajeti ya Ruto. Hii maisha ya Ruto ni stress na ni stress. Hata kama anasema tugaramike, anatuumiza. Hata ninashangaa hii pesa walikopa bank. Kuna pesa ya last month wamekopa bank. Tunashindwa aje hiyo pesa wamekopa ilifanya nini? Yeye mwenyewe anasema hataki deni, na deni anakopa ya nini hata bank? Kuna pesa maandamano, sisi tunaendelea na maandamano. Ni vile tu hapa unakusaini, lazima tusaini. Hata Nakuru hapa tuko watu wa Azimio, na mtu asidanganye ati Nakuru ati ni watu wa UDA. Tuko Azimio damu. Hata soko tuko na watu wa Azimio. Mtu asiwahi sema ati hii Nakuru town ni ya UDA. Huku ni Azimio. Azimio ni wengi, ni vile Azimio tuko.
Watu wamekuja mpaka na hii.
Hata niko na kitambulisho na mtu asiseme napiga naweka signature na ID.
Mimi nimesaini kwa Raila, hii serikali ya Ruto inatusumbua sana. Tunatambua baba ndio mwokozi wa hii nchi.
Umepiga kura wapi?
Kura yangu ni Menengai Primary. Lakini sisi hatutambui Ruto, tunatambua baba. Na tunaomba baba kuja hapa tufanye maandamano mengine. Hapa Nakuru wanaogopa maandamano. Watu wakisema enda maandamano waendi. Tunataka baba kuja hapa atuambie ni siku gani si watu wa Nakuru wetu twende. Kwa sawa?
Hizo signature mnachukua, mnaona kama itafanya kazi?
Eh?
Hizo signatures unaona kama
Itafanya. Hapa tutapata zaidi ya milioni hapa Nakuru. Bivana mwene Nakuru West na Nakuru East tutapata zaidi ya milioni. Ruto aende nyumbani na Uhuru Gachagua.
Raila unamwambia nini?
Raila kuja hapa Nakuru atutembelee, atuambie tuandamane siku fulani.
Mimi kama kijana nina maoni kuhusu serikali yetu ya Kenya hii na hawa viongozi wetu wa juu kuhusu vijana. Manze, si vijana ndo tuko na shida mingi sana. Si vijana, kitu ya kwanza hatuna kazi. Kitu ya pili tunatumiwa vibaya. Kitu ya tatu maisha imekuwa juu mpaka kupata familia na nyumba imekuwa ni ngumu. Kazi hakuna, uandikwi kazi. Ukiuliza kazi unaambiwa kazi kwa serikali hakuna. Hakuna kazi kwa vijana. Hakuna kazi kwa hawa mayouth. Hawa mayouth ni mahasela, hawana kitu, wamekuwa wengi pupu. Wanatoka shule wanajaa town. Inabidi sasa baka tunaanza kuchuuza huku kwa barabara. Ukichuuza unashikwa, wizi imekuwa mingi. Hata ni jana nimepigwa nikanyang'anywa mpaka simu jana. Unaona maisha imekuwa juu.
Polisi wanahangaisha.
Polisi wanatuhangaisha. Serikali imekuwa ngumu kwetu sisi kama vijana. Kama hii serikali ingeweza penda kutuangalia sisi kama vijana. Mwanzo kitu ya kwanza vijana tuone kama tunaweza pata ajira ndio tuweze kulea familia yetu ya kesho. Wanasema nchi ni vijana. Sasa si vijana tukimalizwa itakuwa ni nchi kweli? Mimi sina mengi kwa hii serikali, ni kuma make sure yenyewe imeangalia kama vijana sisi. Vijana ukienda huko juu wamejaa hivi. Umeshikwa watoto ukitembea kwa barabara. Ukiulizwa umeshikiwa nini unapigwa. Naona maisha imekuwa ngumu kwetu sisi vijana na hatuna kazi. Vijana tunaumia. Inabidi serikali yenyewe, mimi kama kijana naona kama hii maisha imenikalia sana. At least iweke kiwango yenye mimi ninaweza kumiliki hata familia. Saizi baka vijana kumiliki familia imekuwa ngumu.
Kwa hivyo Yako kuhusu bajeti ni yapi?
Unaona? Maoni yangu kuhusu bajeti, at least ikiweko ile kiwango, mimi inifurahishi, imenifinyilia mimi kwanza. Mimi kama mkulima mdogo imenifinyilia kabisa. Mimi kama kijana mdogo nimefinyiliwa kiwango, hata siwezi lisha baka familia. Inabidi nikae peke yangu ndo nione at least kama naweza kula shilingi 20. Juu maisha imekuwa juu. Mimi naona kwamba yenyewe serikali iweke maisha kiwango ambao mimi kama kijana na uduni wangu wenye sina kazi ni make sure at least naweza jisurvive.
Kwamba wabunge walihongwa ndio wapitishe bajeti.
Mimi kwanza hapo hivyo inawezekana wamehongwa kwa sababu wao wenyewe wamejiongezea mshahara, na mimi mkulima mdogo nitapata wapi? Yeye amejiongezea mshahara, anaweza miliki hiyo maisha. Mimi hakuna penye nimeongezewa, sina kazi yenye ninategemea, ni kibarua kibarua tu. Sasa unaona hapo mimi nasema wameongwa, ndio hata mimi nafinyika, naumia zaidi.
Tunapitia. Hivyo utasaini hiyo petition ya kusema kwamba hiyo bajeti si ya mwananchi.
Hiyo bajeti si ya mwananchi. Hiyo nimesign tayari, si ya mwananchi kwa sababu sijafurahia. Hapo sawa. Yes. Maandamano iko sawa. Iko sawa kulingana na maisha pe imetufikisha. Iko sawa.
Nakubali iendelee hata kila siku kulingana na maisha kwa imetufikisha.
Hata usiku na mchana.
Hiyo maandamano iko sawa. Hiyo naiunga mkono 100%.
Hata usiku na mchana.
Hata iko usiku na mchana, at least maisha irudi chini kiwango, hata mimi naweza ishi. Ninaweza ishi, naweza inaniua. Itafika mahali nianze kulala nje, siwezi lipa mpaka nyumba juu hii maisha imenikalia kabisa. Mimi naunga mkono hiyo maandamano. Ni hayo tu, sina mengi.
Sasa ona sasa tunapika ugali huko juu. Ugali na baki yote. Eh? Ona sasa wanatulipa 200, wanatunyanyasa huko juu wanatulipa 200. Ugali tunapika inabaki yote. Hii Kenya inaelekea wapi? Hii Kenya naomba tu watusaidie.
Maandamano tunaendelea.
Hata washukishe unga ifika 190 hapo ni at least.
Maandamano tutaendelea.
Maandamano tutaenda.
By fire by force, maandamano inaendelea.
Maandamano tutaenda.
Maandamano inaendelea.
Kwa majina naitwa Majimbo. Na mimi ni Mkenya mkaji wa hapa. Sisi kama vijana walai tunaumia sana. Hii serikali ya Ruto inatuumiza. Empty promises, mambo za uongo tu. Tumedanganywa sijui vijana tutapewa kazi, mpaka saa hii sisi tunahangaika tu huku hatuna kazi. Serikali wanatudanganya danganya. Saa hii unasikia sijui kuna pesa, sijui wamesema trilioni ngapi? Vijana fund. Kwanza Susan Kihika uko wapi? Wewe ulitudanganya. Hatukujai kuona, sijui Liza Chelule. Tulipigia hii watu wote kura. Hakuna mtu mwenye anasaidia huku. Hawa watusaidie hawa watu. Kazi ni kushikwa, kukimbizwa tu huku loitering, sijui idling na hatupewi kazi. Hatuna mpaka sasa hii nyumba huwezi lipa, utalipa nini, utakula nini, utapea madha nini? Ruto utuangalie bana, tunaumia huku ghetto.
People power! People power! Wasee, tubongeni hii story ya juu mimi ni mlalahoi, hakuna hoja ya kuri. Nikisema kitu mnasema ngaa, tuko pamoja? Are we together? Aya, ngaa ngaa. Wasee, tubongeni hii story ya juu mimi ni mlalahoi, hakuna haja ya kuri, na hasa ugari na githeri ndio sisi huma mei ukuzo na mkulima small ambaye hulima kwa jina pa inauzio ma middlemen. Hao tu ni watu wa kutangata na kuend up.